Siwezi kuacha. Sawa sawa kama mwana FA mbunge, lakini ana perform, unamwona kwenye stage anaimba, umemwona kwenye majukwaa mbalimbali ana perform na anashirikiana na wasanii. Kwa hata mimi sitaacha. Mimi ni mhamasishaji msomi. Na achaje sasa? Huyu kama mwekezaji kama huyu amekuja kuwekeza hapa, angeweza kuchukua pesa zake akapeleka South Africa au Dubai, lakini kawekeza. Kazi moja ya mbunge ni kurahisisha njia za wawekezaji kuja jimboni kwako kuwekeza. Leo huyu hapa amewekeza hapa, mimi nikiwa mbunge na huyu nampeleka Mvomero, anakwenda kufungua duka Mvomero. Akifungua duka Mvomero la Imperial Ceramic, nitakuwa nimeokoa ajira za vijana wangapi watakaoajiriwa?
Nahisi jamaa amekosea, hajakosea actually, yuko sahihi. Angeongezea tu utawacha uchawa.
Sitauacha kwa sababu nisikilize, mnajua watu ninyi mnaudescribe uchawa ili uonekane mnaudogosha. Uchawa mmeamua kuleta neno ili mdogoshe tunachokifanya. Sisi ni watu ambao wasifiaji. Chawa kwa lugha nyepesi ambayo nyinyi mmeletea dhana ya uchawa, sisi ni wasifiaji wa mambo lililofanywa na mtu au msifiaji wa mtu aliyofanya kitu kizuri. Sasa ukimsifia mtu aliyoleta maendeleo, chawa. Mfano leo nimesifia Rais Samia, ndio rais wa kwanza wa Afrika Mashariki ambaye amedumisha amani Tanzania kutoka kwa JPM. Sasa hapo mtu atakwambia chawa. Sio chawa, nimesifia jambo zuri, au mimi namsifia tajiri, umewekeza Imperial Ceramic. Tajiri, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi. Watu wataita, mtasema huo ni uchawa. Hapana, sio uchawa, nasifia pesa yake aliyowekeza hapa. Sasa wewe kwa sababu huna nafasi ya kumkuta mkurugenzi kama huyu, unaona mimi nina nafasi ya kuwa naye karibu, ili kunivunja nguvu mimi, unasema mimi ni chawa. Sasa na mimi kuliendeleza hilo nalibeba, nasema mimi ni chawa wa Imperial Ceramic.
Wewe umesema chawa Alikiba. Sawa, swali ni kwamba chawa wa Alikiba na Harmonize sio kwa Imperial.
Mimi ni chawa wa Imperial.
Wewe ni mbunge alafu utakuwa chawa wa Alikiba na Harmonize.
Mnakwambiaje? Mimi ni mbunge na inshallah napita kwenye ubunge. Siwezi kuacha kuendelea kumtumikia Alikiba, siwezi kuacha kumtumikia Harmonize, siwezi kuacha kuitumikia Imperial Ceramic. Niulize kwa nini? Hawa ni vijana wanahitaji support kwa wasomi. Harmonize hajasoma, Alikiba hajasoma, anahitaji elimu ya ufahamu ya nje ya box ambayo anaipata kwangu.
Kwa nini usitumie professionalism, utumie neno chawa?
Sasa nyinyi chawa ndio mmerealize. Sasa ili niwaonyeshe kuwa mimi sio mtu wa kuchukia, nalibeba kama lilivyo. Nalibeba kama lilivyo. Ndio maana mbunge Msukuma alijiita kwa sababu watu walikuwa wanambeza elimu yake, akasema mimi darasa la 7. Mbunge Bwege mlimuona ana hoja za kawaida, akaamua kujivisha neno Bwege, mkaenda nalo. Lakini alikuwa ana raise issue bungeni. Alikuwa analeta challenge. Wanavutana kwenye hoja. Kwa hiyo kwa sababu nyinyi mmeona hii ni sehemu ya riski, mkataka kuidogosha. Mimi nikaibeba na nimeibeba mazima. Hivyo mnavyotaka chawa, nitaendelea kuwa chawa. Yaani kama chawa kwenye jambo jema ambalo halivunji katiba, eti uniite chawa niliache, siwezi kuliacha. Na inshallah biidhnillah, na nikipita kwenye ubunge, inshallah kwa elimu yangu na uwezo wangu niliokuwa nayo, sikosi nafasi ya unaibu waziri.
Sisi tunataka uitwe chawa, wewe ndio unataka uitwe chawa.
Vyovyote wewe ukitaka kuniita chawa, ukiniita, kuna watu wameniita DC, mimi ni DC. Kuna watu wananiita sasa hivi mbunge, bado majina mchakato haujaisha. Kuna watu wanaita naibu waziri mtarajiwa, ni dua njema. Kuna watu wanasema balozi msomi, ni dua njema.
Waziri wa nini?
Wengine wanasema nani,
Waziri wa sanaa.
katiba na sheria. Ndio?
Watu wanasema wewe, wanasema hatuwezi kuwa na mbunge wa hovyo kama MWIJAKU.
Sawa. Sijakataa. Yaani hata ukisema mbunge wa ovyo, wewe umesema, hiyo ndo siasa ilivyo. Yaani unachukia roja. Kitu kimoja usichukie. Umesikia?
Watu wanakuchafua.
Yes, siasa ndivyo ilivyo. Yaani siasa usichukie. Azizi Abudi, mbunge wa Morogoro mjini, alivyopata msiba watu walimwambia ametoa kafara wazazi wake. Lakini ni kweli. Akinunua mabasi wanaambia Azizi Abudi umenunua mabasi. Hiyo ndio siasa ilivyo. Gari likipata ajali watu wanasema ni kafara imetoka, Abudi ametoa kafara. Lakini niambie sifa za Abudi alizozifanya Morogoro, kama kuna mtu anaweza kumnyosha kidole Azizi Abudi. Azizi Abudi ndio mbunge wa kwanza kuhakikisha kila mwana Morogoro anazikwa pasi na kutumia gharama akipata changamoto ya msiba. Kila mwana Morogoro akifa anazikwa pasi na kutumia gharama. Hununui sanda, hukodishi gari, hulipii kaburi, hulipii chochote, vyote anavifanya Azizi Abudi. Utasema huyo sio mbunge?
Baadaye unakuja kusema anatoa kafara. Lakini ndio sisi tushaingia kwenye siasa. Siasa lazima ukubali kunyooshewa vidole. Kama mtu ambaye angenyooshewa vidole angekufa, basi angekufa Azizi Abudi. Azizi Abudi amekuwa kivutio cha mji wa Morogoro sasa hivi. Ukienda Morogoro hujamuona Azizi Abudi, hujafika Morogoro. Mtafutieni kiongozi ambaye anaweza kana Morogoro asionane na Azizi Abudi. Mtafutieni nani? Babu Tale anasafiria nyota ya Azizi Abudi. Wewe ushaona Azizi Abudi kagawa doti za kanga? Hajagawa. Anajua nini wananchi wake wanataka. Nenda kaangalie mamalisho wa Morogoro, alivyowagroom, alivyowatengenezea mazingira rafiki. Sasa hivi mamalisho wa Morogoro ni sawa sawa kama afisa wa benki. Hela kipato anachoingiza kwa mwezi. Benki tena anachukua shilingi ngapi? Wewe Mrisho, direct from school anachukua shilingi ngapi? Take home.
600,000.
600,000 take home. Hapa umetoa makata. Mamalisho Morogoro chini ya usimamizi wa Azizi Abudi anachukua 700,000 kwa mwezi. Chambua, amechambua katika ku-add value kwa kile wanachokifanya. Sasa hivi ukienda kununua mtori Morogoro, haununui mtori kama ulikuwa unanunua miaka 5 iliyopita. Mtori umekuwa packaged, haupoi.
Wewe utafanya hayo
Sasa huo ni uchawi, huo uchawi.
Ndo yes, nimejifunza kutoka kwa Azizi Abudi, ndo nakwenda kukifanya Mvomero.
au wewe unamtetea Abudi?
Na mimi Mvomero ninachokwenda kukifanya sio hicho. Mvomero tumejikita katika kilimo. Mimi nina connection na chuo kikuu cha Sokoine SUA. Profesa Tisekwa ni jirani yangu Morogoro, alizindua utaratibu wa kusindika matunda Morogoro Mvomero, matunda yanaharibika. Nani hajaona Morogoro nyanya zilivyoharibika miaka 3 iliyopita? Sasa mimi nitakwenda kutengeneza connection baina ya chuo cha kikuu cha SUA na watu wa Morogoro kupitia Profesa Tisekwa. Tunakwenda kuwafundisha watu namna gani ya usindikaji wa bidhaa zikiwa mbichi. Lakini mbali na hapo, Morogoro ndo wanaongoza Mvomero kwa kuwatoa mhogo mzuri. Mimi nimekwenda Indonesia na nilikwenda na mhogo nikampelekea balozi wetu pale. Baada ya kumpelekea balozi mhogo, akaambia mhogo umetoka wapi? Akaniambia umetoka Morogoro. Nimwambia umetoka Morogoro, Turiani Dihombo. Dihombo ni wilaya ya Mvomero. Sasa nakwenda kutengeneza connection baina ya Indonesia, Jakarta na mji wa Morogoro Mvomero, namna gani watafanya interaction ya kubadilishana mazao. Sisi tukipeleka mhogo kule hatujatoa. Ukija swala la elimu pale Morogoro tuna SUA, tuna Muslim University, tuna Mzumbe. Hao wote watakwenda kutengeneza matawi yao pale Mvomero. Matawi ya nini? Ya certificate na diploma yawe kule, kama vile ambavyo wilaya ya Morogoro mjini imepata bahati hiyo, ndio nakwenda kufanya na uwezo huo nao. Nimeongea na Profesa Tisekwa, lakini nimeongea na Kamuzora ambao tumekubaliana kisomi. Nimewambia faida tutakayopata. Wakazi wa Mvomero wanalima na wanapata pesa, pesa zao wanatumia kunema watoto. Sasa tuwapelekee hizo, tuwapeleke kwenye shule. Hii ndio mbunge hai.
Okay, Mwijaku, majibu ya bosi wako baada ya wewe kumuuliza bosi wako, maana kwamba Alikiba baada ya kumuuliza ukaribu wake na Jux, like kama alionekana ni mtu ambaye kama amepanic.
Hajapanic Alikiba, ndivyo alivyo maisha yake yale.
Alipanic kwa mujibu wa comment za mashabiki.
Sawa, wasema wanasema Alikiba hawezi kupanic kwa mtu kama Jux.
Anamuonea wivu kwa maana kwamba sasa hivi ana maendeleo, anaenda international, ameenda anafanya vizuri Nigeria, anafanya vizuri mataifa tofauti, kwamba Alikiba like kwamba anaonekana ana wivu na Jux.
Sasa nikwambie, kama unasema Alikiba anamuona hivi, basi na mimi naweza nikasema baadhi ya wasanii wanaonea wivu. Maana yake nilikuwa na Harmonize, tumepanda helicopter, tumepanda ndege ile private jet. Sasa je, mimi mwenyewe naweza nikapanda private jet? Mimi na wewe tunaweza? Subutu. Tuite wapi?
Kwa nini?
Sasa ngoja nimalize, nakuja kwenye jibu lako basi, umeniuliza. Sasa Jux aliyoyafanya afanye mwenyewe tuone. Hayo unasema wanafanya nenda international, afanye mwenyewe tuone. Asitumie mwamvuli wa Mwambino kama anafika Tamburati.
Kwa hiyo ni Mwambino mkubwa, sio?
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino ni mjanja mjanja, anatumia hela.
Sasa umesema
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino anatumia hela, anajua kuwekeza kwenye hela. Nini Mwambino anakifanya yule Abiudi akifanya? Nini anakifanya Mwambino Abiudi akifanya? Kuimba mtaani Abiudi aimbe? Na wauliza aimbe Abiudi? Nini anakifanya Abiudi akifanya? Lazima muweke some respect kwa Alikiba.
yaani Jux mkubwa sasa hivi.
Ana ukubwa upi wa kuoa? Upi ukubwa wake? Nionyeshe upi. Wakati tunakuja tulikuwa tuna describe ukubwa upi?
Amefanya show,
Ukubwa wa ndugu yangu we, yani, we are going with njoo na vivid, wanasema vivid examples.
anafanya vizuri hata kwenye namba sasa hivi.
Don't usinipe theory. Usinipe theory. Ukubwa kwenye nini? Ukubwa wa kwenda kuimba, ukubwa wa kwenda kuimba kwenye show ya Dulla Makabila pale Mbagala za KM. Utasema ni ukubwa? Ndugu yangu, lazima upanga viwango. Roja, mimi unaongea hapa ni mtangazaji, ni mwanasiasa, lakini pia ni mdau wa mziki huu unaujua. Value inapangwa kutokana na msanii anachokifanya.
Msanii anachokifanya ndio tunaona value anakwenda kukifanya. Unaposema Jux mkubwa, tuweke numbers ambazo zimemfanya apige step kutoka moja sehemu nyingine kimziki, sio kimashuhuri na ushirikiano. Ushirikiano ni sehemu pekee ambayo mtu inakubeba, ukiachwa mwenyewe umeanguka.
Sasa sana
Ndio maana anakwenda kwenye show kama za Dulla Makabila, Mbagala za KM. Huwezi kumuona Mwambino pale, huwezi kumuona Alikiba, huwezi kumuona Harmonize pale, wala Mario. Sasa wewe nikuulize, je, Melody na Jux nani anajua kuimba? Weke niseme ni kweli. Je, Melody na Jux nani anajua kuimba? Ah, wewe sasa unataka kuleta ushindani wa kijinga.
Mwijaku, mbona unaonekana una kama umepanic kuhusu ulizo swala la Jux?
Nina furaha kwa sababu sija panic, mimi nina furaha kwa sababu leo nimeingiza maokoto kutoka Imperial Ceramic. Furaha ya kuingiza hela sio jambo dogo. Maana yake hapa nina asante sana meneja wangu.
umemalizana na comedian na wewe sio?
Nani?
Wewe
Wewe hujamsikia ukasemaje?
umemalizana nao?
Hapana, bado kuna wana akili na wengine hawana akili. Sio kama manyumbu hawapo.
Sawa, shukrani. Shukrani.
Asanteni sana. Naomba tupite nionyeshe.
Ni mbunge jamani, tuongee.
Na naibu waziri mtarajiwa.